Fresh.
Pasa basi.
SDC Mwijaku, ukiwa kama shabiki wa Simba, hongera kwa matokeo ambayo umeyapata.
Tunafanyia karibu na gari pale.
Bwana, kwanza asanteni, ndio football wanasema, ila football ina matokeo matatu: kufungwa, kushinda na kudraw. Naumia sana kwa mashabiki wa Yanga wanaomnyoshia kidole Engineer Hersi.
Mliwaambia nini Mwijaku?
Na waonya mashabiki wa Yanga, mtunzeni Engineer Hersi, acheni ujuaji sasa hivi mkasahau furaha alikuwa hapa miaka takriban 5. Watulie wamheshimu Engineer Hersi, kila kitu na wakati wake. Leo ni wakati wetu, leo Simba kitu kawaida kabisa.
Mmepata ushindi ambao
Unaonaje performance ya goalkeeper?
nikuulize wewe Mwijaku.
Fantastic.
Lakini mashabiki wa Simba baadhi wanaonekana wanatoka hawana furaha, pengine labda magoli matatu.
Asas kawaida hii timu watu wakachukua hii timu kubwa sio ndogo, watu wakachukua timu hii timu kubwa.
Timu kubwa.
Wewe unazungumziaje performance ya Kamara?
Tupo vizuri, Kamara yuko vizuri, huwezi kufanisha Kamara na takataka.
Spiderman. Ha?
Ndio kadhihirisha ubora wake.
Takataka nani? Takataka nani?
Unaona nafasi ya Simba kufika mbali Mwijaku, pengine kuchukua ubingwa.
Lazima, lazima. Lazima tena kwa CEO huyu tuliopewa. Huyu CEO mwanamama alokuja.
Sio mpya.
Ujue Simba ina upepo na wanamama. Simba siku zote ina upepo na wakina mama. Nchi inaongozwa na Mama Samia. Unakumbuka kipindi cha Babra, Simba iliposogea mbele. Sasa hivi kipindi cha madam. Huyu sio mpya huyu. Pinga utakuja kuniambia.
Bwana, ubingwa Afrika upo?
Kama ubingwa unauona kombe la shirikisho.
Unauliza tarabu Pemba tena. Unauliza tarabu Pemba? Nyinyi tulieni.
Bwana, Jinchaza huwa sio ligi, sio kimataifa.
Hapana, hii tushatoboa mdogo wangu. Yaani ndio mwanzo. Wajifunze kupitia Simba.
Pengine kuna wajifunze wa Tanzania kupitia nyie.
Wajifunze mengi sana.
Bwana, huyo ni DC Mwijaku akiwa.